For the public consumption. Gentleman is here.
Tension definitely rise. Hiki ndicho ambacho naweza kukisema, na hii ni kutokana tuna wiki iliyopita usiku wa Ijumaa, rapper Uncle Snoopy kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kutangaza rasmi ya kuwa ameachana na matumizi ama uvutaji wa bangi, na hii ni kutokana kuwa baada ya mazungumzo ya muda mrefu, lakini hiki ndicho kitu ambacho familia yake ilikuwa inamtaka kuacha kukifanya, so amekuja na maamuzi hayo. Post ambayo nilikwambia ilikuwa na reaction kubwa sana, hasa upande wa mashabiki na hata mastaa wa muziki ambao walimpongeza pakubwa sana kwa maamuzi yake, ukizingatia rapper huyo amekuwa free sana katika vitendo hivyo, yani uvutaji wa vitu ambavyo ni tofauti na hali ya hewa. Aliwahi kujirekodi akiwa State House anavuta, akiwa on stage kufanya vitendo hivyo, na hata sometimes kushare vitu ambavyo ni tofauti na hali ya hewa na walinzi ambao wanakuwa kwenye venue husika za matamasha mbalimbali. Sasa taarifa hii iliweza kuinspire watu wengi sana, wengine pia akisema kuwa mtu kama Meek Mill alitangaza kwamba atakuwa ni mtu wa pili kuacha matumizi ya mihadarati. Lakini pia nimeona kuna moja taarifa rapper Boosie naye pia ameweka wazi kuwa ni muda mrefu sana aliacha matumizi hayo, na kwa sasa ana uwezo mkubwa wa kujizuia kupanic, lakini pia kutoa maamuzi ambayo ni sahihi, na hii ni kutokana kuwa anapata muda mzuri wa kufikiria katika utimamu wa akili. Sasa kumbe kile ambacho alikisema Uncle Snoopy ama Snoop Dogg wiki iliyopita, hapana, ilikuwa ni kiki tu ama tension kwa hiki ambacho kwa sasa amekitangaza kupitia kwenye ukurasa wa Instagram. Yani kumbe ilikuwa ni ujio wa tangazo la Soul Stove. Soul Stove ni kampuni ambayo hii inatengeneza majiko maalum ambayo unaweza kuyatumia kwenye camping ama ndani, na unaweka kuni na kuwasha moto, yani jiko maalum ambalo linatoa moto bila moshi kutokana na kuni ambazo unakuwa umeziweka, na halitoi moshi kutokana na vile ambavyo limekuwa designed. So unaweza ukalitumia kwa matumizi yako ya ndani ama sehemu yoyote ile ambayo unahitaji kuliweka jiko hili kama sehemu ya nakshi katika mandhari husika. Sasa Uncle Snoop kwenye tangazo hili ambalo amelishia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram anaonekana akiwa ameketi, alafu jiko hilo sasa ama smokeless fireprint ikiwa kwa mbele, na anasikika akisema kuwa nimeachana kabisa na matumizi ya uvutaji. Najua utakuwa unajiuliza nini ambacho nimeacha kukivuta. Okay, ninachozungumzia hapa ni bidhaa hii ya Soul Stove ambayo wamekuja na vifaa hivi maalum ambavyo haviruhusu kabisa utolewaji wa moshi. Sasa taarifa hii tayari imekuwa kwenye reaction kubwa sana, hasa upande wa mashabiki, kutokana kuwa tangu mwanzo alivyotangaza kuwa hatojihusisha na matumizi ya mihadarati, kuna ambao walikuwa waamini na kusema kuwa hiki ni kitu ambacho amekwisha kukizoea kwenye maisha yake, hivyo ni ngumu kuacha, na kama amefanya hivi basi wanampa muda kuona kama ni kweli anachokimaanisha ni kweli, na hiki ndicho ambacho amekuja nacho. So usimshangae Uncle Snoopy ama Snoop Dogg akiendelea ama akiwa amerudi kwenye maisha yake yale yale ya mwanzo. Kile ambacho alikitangaza ilikuwa ni tangazo tu. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.